Kikuu cha Dodoma, UDOM. Ndani ya maegesho magari linaonekana gari zuri sana aina ya V8 likiwa linaegeshwa taratibu. Kioo cha gari upande wa dereva kilishusha taratibu. Sura ya kiongozi wa serikali inaonekana kupitia dirishani. Kwa mbali anaonekana msichana mzuri akija akitoka katika mabweni ya chuo. Mwanadada huyu alikuwa ni mrembo, kwanza alikuwa na malingo. Kila alipopita wanaume walikuwa hawaachi kumtazama. Mwanadada huyu alikuwa amependeza kweli kweli, kimaonekano alikuwa anavutia. Nywele fulani hivi ameziachia, hazijasukwa lakini zilikuwa zimenakshiwa kifundi sana. Usoni mawani ya bei kali yenye mvuto kwa hakika. Hayo mavazi siseme, alivaa suti fulani hivi ya kike iliyomwaga kwa chini, huku akiwa amevaa viatu vya kuchuchumia. Nikukumbushe tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata simulizi zetu kila pale ambapo tutakuwa tunaziachia. Mimi naitwa Salki, tuungane moja kwa moja mwanzo mpakamwisho wa simulizi hii. Dakika kadhaa zilitosha kufika garini. Hakuwa na papala. Mlango ulifunguliwa, akapanda garini tayari kwa safari. Kwanza alimkisi yule kiongozi wa serikali na kuanza kuzungumza naye maneno kadhaa kama maamkizi ya siku yao mpya. Mambo kipenzi? Poa tu, sijui nimesaidia, niko vizuri. Okay, nimefurahi kusikia hivyo. Leo tuende wapi kuenjoy? Kokote kule ambapo wewe unaona ni bomba, mi itakuwa poa tu. Basi walikubaliana kwenda kwenye hoteli fulani hivi wakaendeleze pendo lao. Safari ilifika tamati, wakatafuta eneo wakakaa. Basi chakula kikaagizwa, wakala kwa pamoja, kisha wakaelekea kitandani katika chumba walichokuwa wamekodi. Basi penzi moto la tajiri kwa mtoto wa chuo lilianza. Tajiri huyu alikuwa ni kiongozi mkubwa wa kiserikali ambaye alikuja hapo Dodoma katika shughuli zake za kisiasa. Hivyo ni kawaida yake kutoka na wasichana wa chuo kustarehe nao kimwili. Mara hii anakutana na Sandra katika ubora wake, anapewa penzi motomoto, anachachaa. Kiongozi anachukua muda zaidi kustarehe na Sandra. Sandra alikuwa anajua uhubwa kweli kweli. Toka kidato cha tano alianza kujifunza darasa hili la mapenzi. Weekend nzima walimaliza hapo hotelini. Tajiri akaielewa huduma ya Sandra, akaahidi kutaka kumuoa Sandra, si kwa ile huduma ambayo alikuwa anapatiwa. Jioni ya siku ya Jumapili, Sandra alirejeshwa chuoni kujiandaa na masomo. Basi wakaagana pale galini, wakabusiana, kisha Sandra akapatiwa vibunda kadhaa vya pesa. Basi alivichukua na kuvitia pochini na kumshukuru yule mpenzi wake, kiongozi mkubwa wa serikali. Asante baby, nakupenda. Mimi pia maihali, unaninogea sana, utazani asali. Kwa hakika wewe ni fundi. Hamna bana, kidogo tu. Okay, weekend ijayo nitakuja kukuchukua nikupeleke shopping, au ratiba zako zitakuwa zimekubana? Sijajua kwa sasa, ila tutawasiliana. Basi Sandra akashuka kwenye gari, acha wenzake waanze kumshangaa. Chuo kizima likazuka gumzo. Vichwa vyote vya habari katika mazungumzo ya wanachuo ilibeba jina la Sandra. Siku zikazidi kuendelea, kiongozi akaelewa huduma ya Sandra. Sandra akaendelea kunawiri na kupendeza kiumbo na kimuonekano pia.
Maisha ya Sandra chuoni yalikuwa ya bata sana, maisha ambayo kila mwanachuo alikuwa anatamani kuishi, lakini hawakupata hiyo fursa. Licha ya hivyo, Sandra kwake yalikuwa ni maisha ya kawaida tu, hata alikuwa anajali basi kuhusiana na hilo hamna. Tuachane na hapo chuoni, turudi mwaka 2000. Usiku wa manane, ndani ya chumba kimoja alionekana mwanamke mmoja akitaabika kwa maumivu. Ghafla mume anaamka kutoka usingizini. Wife, shida nini? Tumbo. Tumbo wangu, tumbo. Tumbo. Okay, pole bibi. Ngoja niite gari ya haraka tuwahi hospitali. Basi mume haraka anaita gari kumwaisha mke wake hospitali, kwa maana gari yao siku hiyo ilikuwa iko garage inafanyiwa matengenezo. Dereva wa gari aliwasili haraka, basi mke akapakiwa garini tayari kwa safari. Safari ikaanza haraka kumwaisha mke hospitalini. Dakika kadhaa zilitosha kuyafikia matibabu. Hawezi amini, kumbe mke alikuwa ni mjamzito na siku za kujifungua zilikuwa zimefika. Maumivu aliyokuwa nayo yalitokana na ishara ya kwamba mtoto alikuwa anahitaji kuwasili duniani. Madaktari walijitahidi kadri ya uwezo wao kuhakikisha kuwa mtoto anazaliwa salama. Baraka zikatawala, mtoto akazaliwa. Mume alifurahi sana. Basi waliahidi makubwa juu ya mtoto wao. Mtoto akapachikwa jina na kuitwa Sandra. Sandra akawa mtoto pekee wa familia hiyo ya kitajiri. Maisha ya familia kiujumla yaliendelea kuwa na furaha zaidi, kwa maana wazazi walitafuta sana mtoto ndani ya muda mrefu, lakini hakuwahi kufanikiwa. Wazazi wa Sandra walihakikisha Sandra anapata kila kitu toka ile siku anazaliwa hadi katika harakati za ukuaji wake. Sandra akaendelea kukua, akafikia umri wa kwenda shule. Mapema tu wazazi hawakutaka kuchelewa, wakamwaga pesa katika shule za kulipia. Basi maisha ya Sandra kielimu yalianzia hapo. Miaka ikasonga, siku zikapita, Sandra akahitimu elimu ya msingi. Matokeo yakatoka, Sandra akapata ufaulu mkubwa sana. Wazazi walifurahi mno, wakafanya sherehe kubwa kusherehekea ufaulu wa mtoto wao. Sandra akaendelea na elimu yake ya sekondari katika shule nyingine ya kulipia iliyoko hapo hapo Dar es Salaam, iliyokuwa ikiitwa St. Mary. Maisha yalizidi kusonga, maisha yalizidi kusonga. Miaka 4 ilitosha kufunga kurasa ya elimu ya Sandra. Baraka zikazidi kuongezeka, Sandra akaendelea kukata mawimbi. Ufaulu ulimpa fursa ya kuweza kujiunga na kidato cha 5. Hapo ndipo maisha ya Sandra yalibadilika. Tuachane na mwaka huo wa 2000, turudi katika maisha ya sasa. Sandra tayari yuko mwaka wa pili. Mahusiano yake na kiongozi wa serikali bado yanaendelea, lakini bado anaonekana hatosheki. Marafiki wanamshawishi kuongeza himaya ya matanuzi, waishi vizuri chuoni. Uzuri wa Sandra unapelekea watu wengi kumtamani, si wanachuo wenzake tu, lecturers na hata wafanyakazi wa hapo chuoni walikuwa wanakufa mazima juu ya msichana huyu mrembo aitwaye Sandra. Starehe za chuo zikaanza kuharibu kichwa cha Sandra, mwili wake ukawa kitegea uchumi cha maisha yake. Katika maisha yake ya mahusiano, Sandra alitokea kumpenda mwanachuo mwenzake aitwaye Fabi. Fabi ni kijana wa hali ya kati, kijana ambaye anajihudumia yeye mwenyewe maisha yake. Lakini licha ya hali hiyo ngumu, Sandra alijikuta akifa mazima kwa kijana huyu. Penzi lao la mwanzoni lilinoga sana, lakini baadaye ilikuwa chungu. Hali hii ilitokea baada ya Fabi Kugundua maisha halisi ya Sandra na wanaume anayotoka nao. Uhusiano wa wawili hawa, Sandra na Fabi, ulianza taratibu darasani walipokuwa wakisoma masomo mbalimbali. Sandra alianza kuzionyesha hisia zake wazi wazi. Hauwezi ukaamini, Sandra siku zote alikuwa hataki kubanduka pembezoni mwa kiti cha Fabi. Basi ukaribu ukaanzia hapo, kula na kufanya shughuli zingine walikuwa wakizifanya pamoja. Wakabadilishana namba kudumisha mawasiliano zaidi. Hapo mizizi ya upendo iliongezeka. Fabi akabadilika maisha, akawa ni wa kitofauti, utanashati ukazidi zaidi, shida ndogo ndogo zote zikaisha. Kantini alilipiwa na Sandra chakula cha mwaka mzima. Maisha yao ya urafiki yalikuwa zaidi kiasi ambacho kila mmoja alitamani kuhusiana na mwingine, jambo ambalo lilipelekea Sandra kumtolea uvivu Fabi, kumweleza jinsi anavyojisikia. Majira ya jioni, Sandra na Fabi walikuwa matembezi katika maduka ya nguo hapo hapo Dodoma. Safari yao inawapeleka hadi mgahawani. Hapo wanatumia dakika kadhaa kupata vinywaji, kupoza maumivu na uchovu wa safari. Sandra anaamua kumfungukia Fabi, kumweleza ukweli ni kitu gani ambacho anajisikia ndani ya moyo wake. Tuachane na hapo, turudi katika maisha ya kidato cha 5 na 6. Sandra ni mtoto aliyelelewa katika maisha ya kifahari sana, maisha yaliyomjenga na kumtengenezea heshima. Mwenendo uliokuwa mwema ulifanya familia yake kumpenda na kumwamini. Baada ya Sandra kufika kidato cha 5, maisha ya Sandra yalibadilika. Sandra alikutana na marafiki wapya waliomshawishi kuingia katika mahusiano. Kama tunavyojua, katika shule za bweni hasa zinazohusisha wasichana huwa na matabaka ama makundi tofauti tofauti ya ushawishi. Unakuta kuna kundi fulani kwa ajili ya mambo ya mazuri, kwa ajili ya masomo, lakini unakuta kundi lingine lina mambo yale, mambo yetu yale, mambo fulani ya kushawishia mabaya ili kuweza kupotezana tu katika maisha. Sandra yeye alikaribishwa katika kikundi cha wahuni, wasichana waliokubuka katika mapenzi, wasichana waliozoea mahusiano. Wasichana hao walikuwa na kikundi chao. Kikundi hicho walikipachika jina na kukiita watoto wa 2000. Kama ujuavyo ndugu yangu, kizazi hiki cha 2000 kilivyokuwa na matatizo mengi, hasa katika mambo maovu, basi Sandra alikaribishwa vizuri katika uovu na ubaya ndani ya masomo. Aisha ndiyo rafiki aliyemkaribisha Sandra kundini. Siku za mwanzoni Sandra alipowasili shuleni, mwanafunzi aliyempokea alikuwa huyu dada aitwaye Aisha aliyotokea Dar es Salaam, maeneo ya huko Temeke. Aisha wakati huo alikuwa ni kidato cha 6 na Sandra ndiyo kwanza alikuwa anaionja ladha ya kidato cha 5. Aisha akawa ndio dada yake hapo shuleni, akamfunza jinsi maisha yanavyokwenda. Aisha alikuwa na marafiki zake wawili, akamwongeza Sandra katika kundi lao. Sandra akakaribia kundini, akaanza kufundishwa maisha kuhusiana na mahusiano. Mwanzoni alikuwa ni muoga, lakini alifundishwa, alishawishiwa kiasi ambacho kutolewa katika giza hilo ambalo siku zote alikuwa anaishi. Shule waliokuwa wakisoma ilikuwa ni mchanganyiko, ilikuwa ikihusisha wavulana na wasichana. Basi maisha ya shule yalizidi kusonga taratibu, huku Sandra akiendelea kujifunza mengi ya maisha yake katika eneo hilo jipya. Aisha akamtafutia mvulana wa kumchangamsha. Siku moja majira ya jioni, Aisha alikutana na Joel uwanjani, hivyo akampa maelezo kuhusiana na Sandra. Mambo Joel, alisema Aisha. Poa, mzima? Mimi niko poa tu, sijui wewe.
Mimi niko good tu. Vipi wifi yangu jambo? Wifi tena? Mimi mbona sina mtu kwa sasa, kwani hujapata habari zangu? Basi Joel akaanza kumhadisia kuhusu huyo mpenzi wake waliokuwa wakihusiana, kwa maana Aisha alimwambia hafahamu chochote kuhusiana na vitu ambavyo vimetokea shuleni. Unajua nini Aisha, Lina ni msaliti kinoma, yani mara nyingi nimekuwa simuelewi, nikimuita haji kwa wakati. Kwa kiasi kikubwa niliona alianza kubadilika. Marafiki zangu waliniambia kuhusu tabia zake, lakini mimi sikutaka kuelewa. Hawezi kuamini, nimekuja kugundua anatoka na rafiki yangu, yaani rafiki yangu hivi, yani pete na kidole. So kuanzia hapo mimi nikaona ni bora niachane naye. Da, pole sana Joel. Wanawake ndivyo tulivyo, kuna muda tuliziki na tunavyopewa, pia huwa tuna tamaa sana. Oya, acha tu, inauma kinoma, lakini nahisi kwa sasa mapenzi bora niache, niyaeke pembeni, kwa maana naona ananitesa tu, bora nipambane na masomo tu. Joel alikuwa na huzuni sana kutokana na hadithi hii ngumu inayomhusu mpenzi wake aitwaye Lina. Basi Aisha akaitumia hii fursa kuivuta kamba upande wake, kumshawishi Joel aanzishe penzi na Sandra. Ushawishi wa Aisha ukawapa fursa Joel na Sandra kujuana. Basi Joel na Aisha waliagana na kila mtu akaelekea na shughuli zake. Siku kadhaa zilipita, Joel akiweka mitego ya kuweza kumnasa Sandra. Cha kwanza alichokifanya ni kuchunguza maisha ya Sandra, nini anapenda, sehemu ipi anapenda kukaa na mengine mengi. Baada ya kujua yote haya, akaanzisha ukaribu naye. Haikuwa rahisi kujuana naye, lakini ni mpango uliokuwa kwa muda mrefu. Mazoea ya Sandra na Joel ilianzia katika masomo. Siku moja Joel katika pitapita zake alikutana na Sandra akiwa analia maeneo ya michezo, akiwa yuko peke yake tu. Basi Joel alimfuata na kuanza kuzungumza naye, akamliwaza kumtoa katika hali hiyo ngumu, hali ambayo ilikuwa inamtesa mno. Mazungumzo hayo yalikuwa ni marefu sana, kwani Sandra alikuwa amefeli masomo yake. Joel akambembeleza na kumwambia awe na amani na kumwahidi kwamba katika masomo yake atafaulu na yeye atampa msaada mkubwa. Sandra akakubaliana na hilo, pia alimshukuru sana Joel. Basi wakatambulishana majina, kila mmoja akaendelea na shughuli zake hapo shuleni. Hadi hapa mimi sina la zaidi. Tukutane katika part 2 tuone ni nini ambacho kinaenda kutokea katika simulizi hii.